Members. Na I want to be crystal clear to my best friend Bwana Ruto. Kama uko Jacaranda na bado mtu unafikirianga ati kura ndio inaweka mtu kwa kiti, my friend, uko mahali penye hata hujui uko wapi. Juu ingekuwa ni kura inaweka watu kwa upresident, Raila angekuwa alishamaliza na tumemaliza hiyo story. Haya, naanza na mada ya Kalonzo. Mister
Yeah, what is that correction, member?
The colleague speaking on the floor is number one is so if through voting, then Kenya should not be participating in voting. Let him tell us clearly what is making someone the president. Can he say that before proceeding to any other point?
Tell us the process.
Haya. Haya. Haya.
Huyu anaogopa.
Me I don't fear camera.
Answer the member, answer the member.
Yeah, I want just to answer my fellow member. Kitu ya kwanza, mimi nataka kuambia Wakenya, hii kitu inakuanga imeshapangwa, na mimi nataka kuambia tuna venye hii kitu ni procedure whereby hata unaweza kuwa kwa government na hujui nini iko inapangwa hapo nyuma, my friend, utapata upresident. Lazima ukuwe mtu mwenye uko close sana na powers na yule ambaye integrity yako katika hii Kenya iko mstari wa mbele. Kwa nini mimi nataka kuambia hivi? Hii kura ya Kenya tumejaribu in every each way tuone mtu ambaye tunapigia venye mnasemanga tunatoka wote. Kwanza do you know why I say hii kura?
Just a minute.
Ngoja.
Kidogo tu, kidogo tu.
Ngoja, mimi ndio naongea kwanza.
Kidogo tu. What is that point of order?
I want to be clear first.
Ngoja, ngoja. Point of order.
Mr. Speaker, point of order. A colleague anajaribu kutuambia ili mtu kuwa kiongozi wa Kenya anafaa kuwe close to some powers. Meaning sisi wa Kenya haki yetu ya kupiga kura hatuna, kuna powers fulani. Tuambie bayana mchana huu kuwa powers gani wanatuchagulia viongozi.
Basi mimi nilipiga kura ya 207 na ndugu yangu, kama uko hii Kenya na kama umeishi hii Kenya, mwenye aliona kura ile tulipiga 207, my friend, hiyo kura tulipiga kura wa Kenya wote tulipigia mwenye tulitaka, lakini walipoenda ku announce kama uishi hii Kenya then au kujua ni nini ilifanyika.
Mchana huu muanike kabisa.
That's why Ruto alikuwa hapo Bomas akauliza Bwana Kivuitu, tangaza yule ameshinda kura. Kivuitu alijibu aje?
Sijui mwenye ameshinda.
Kivuitu alisema yeye ndio returning officer wa IEBC, lakini alisema yeye hajui nani ameshinda, lakini yeye ametangaza mwenye ameshinda. And that's why mimi nasema mambo ya kura ya Kenya, ati kura ndio itakuweka hapo, my friend, sahau. Mimi niko kwa kamera nikisema na imeisha hivyo.
Order, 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 order. Endelea. Endelea, endelea, endelea.
Haya, nataka kuongelea mambo ya Kalonzo. Kalonzo na Eugene. Mimi hata naendelea kuongezea hiyo. Sisi Wakenya wote tupigie huyo Kalonzo kura, Ruto atakuwa president. Si wadanganyi, hata huyu ndugu yangu akiwa hapo, mimi namwambia Ruto ni jamaa upiga hesabu 100 before upige.
Wacha nikushikie juu uangalie kamera.
So mimi kitu nataka kuambia, mimi nataka kusema katika hii siasa ya Kenya, mimi ilikuja kunishinda juu tangu mimi nianze kupiga kura, tuna mwenye nilikuwa napendekeza kuwe president, lakini kwa miaka ile nilipiga mpaka juzi venye nilichange nikaenda opposite, ndio nikapata yule alikuwa president. Mimi ndio maana nilikuja nikasema hii Kenya mahali unaona watu wako wengi usiende huko, enda njia ingine.
Sio maliza.
So na hiyo kitu inakujanga inani reflect kwa Bible. Wakati ndugu yangu utakufa utoke Kenya and then ukuone njia mnaenda mko wengi, piga pautani, enda ya watu kidogo, hiyo ndio inaenda kwa Mungu. Juu hii story venye inaenda hata mi sielewi. Hiyo president ni kama kwenda kwa mbinguni, imejificha. Nikiangalia mambo ya Kalonzo, ndugu yangu Kalonzo anaweza kuwa president na hatukatai, anaweza pakiwa na watu and then akuwe president, but ile kitu tunaona mathematically, tukiangalia the way lineup imepangwa, mimi tuna lineup already nimeiona mimi kaa Ikolomani, lineup imeshapangwa. Ruto anamaliza two term mpaka 2032.
Ah, wewe
Akishamaliza 2032, ndugu yangu ambaye anatoka Vihiga anaitwa Musalia Mudavadi anakuwa president 2032.
we toka
Mupende msipende, mulikuwa mnasema Ruto atakuwa president. Ni president ama si president? Hivyo hivyo the same. Musalia atakuwa president wa Kenya and then tukimaliza mashemeji tuwezi wasahau. Asante.
Sasa asante.
Okay, sawa. Mimi kama Onyi usiku wa manane.
Yeah, do your work. Order. Patia muda.
Matin tu.
Order, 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 order.
Watie tu bwana.
Order kidogo tu sasa natama kuna maneno.
Kwa kunipa hii fursa ya kuzungumza katika bunge ya Jacaranda.
Nimekupatia endelea.
Nataka kuongea leo, wacha nimkosoe. Amesema Musalia atakuwa president 2002 wakati Raila Amolo Odinga alimuita karibu ili Moi akiondolewa kwa power, wakaungana. Alitoroka na siku moja alitoroka, aliitwa na Moi usiku usiku, wakasaini mambo usiku usiku. Sasa hivi wenye wamekaa huko usiku usiku. Aliendeshwa na Moi. Hiyo Moi, wakati Moi alimpea hiyo priority ya kuwa vice president, ambapo sasa hivi kuna mwingine pia amepewa deputy na acheza naye hapo, ambaye anaitwa Gacheta. Alikuwa nchi bado imelala, na ni ukweli, lazima tuongee. Mtu anasema ati Musalia atakuwa president. Musalia ni msaliti.
Wewe mkae kwa bunge, wachana nao jamaa.
Musalia ni msaliti.
Wewe wacha sasa nataka wafanye kazi yao. Oya. Nyinyi munaenda wapi? Mkuje kwa bunge bwana. Oye, mkuje kwa bunge.
Musalia ni msaliti, ambapo 2002 ilikuwa yeye ndiye akuwe president,
Oye. Oye, mkuje kwa bunge bwana. Kuna kitu inaendelea nyinyi hamwezi elewa. Wacha kwa vitu hamjui. Sawa.
akakuwa vice president ya miezi 3.
Kujeni kwa bunge. Tolee macho huko.
Ati sasa mtu amesaliti hivi majuzi 2017 silikuwa alisema NASA hawa, Raila NASA hawa.
Tunabishana na ofisi ya
Sasa yeye sahii ako wapi? Si ni mtu wa kudandia dandia dandia, na si anadandia eh?
wewe pia maliza usiku wa manane. Sema point.
Kwa hivyo wewe nakwambia Musalia, na hiyo tumbo yako kubwa, hiyo tumbo yako kubwa na ya kudandia, jua mkienda hiyo tango la macho ile yako, mkiwa na Chebukati, tutawatoa usiku wa manane, siku wa manane.
Chege, chege chega.
Na Wakenya wako tayari na wako njaa, watoa usiku wa manane.